Tanzania Taifa Stars hii leo akiwa na majonzi baada ya kupoteza mchezo kwa bao 1-0 dhidi ya Benin. Habari yako mkuu?
Salama kabisa, salama sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwanza pole na matokeo.
Nimepoa tayari.
Vipi Taifa Stars leo hii bwana wamepoteza, lakini pia tunaona hapa wewe umeandika tuko pamoja twenzetu Qatar. Vipi, kuna mabadiliko yote ambayo tunaweza tukayaona katika mchezo unaofuata?
Kama viongozi wetu watatulia na makocha watatulia, tunaweza tukapata mabadiliko.
Wewe unadhani labda timu ya taifa Tanzania leo hii wamepotea wapi?
Tumepotea tu kimfumo, matokeo hayajakuwa mazuri kwa upande wetu, lakini isipokuwa tunacheza vizuri na tunapambana. Nilipokuwa mimi ninachokiomba kikubwa kwamba TFF na viongozi wengine pamoja na makocha watulie kwa ajili ya kujiandaa na mechi nyingine.
Wewe unadhani vilabu vya Simba na Yanga ndio vinaweza vikapoteza mchezo, mfumo mzima wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars?
Na ndio vinavyotuharibia kila siku. Kwamba wao ndio wanaharibu mfumo wetu, kwa sababu unakuta kuna wachezaji ambao wapo kwenye Simba na Yanga hawapati nafasi za kutosha. Kuna wachezaji ambao wanacheza Kosi, Gwambina na timu zingine wanapata nafasi za kutosha. Kwa sababu wale kuja kuwaangalia wana performance hata wale tofauti wachezaji wa Simba na Yanga, kwa sababu wale wanajituma na wanahitaji kuonekana. Kwa ni vizuri zaidi ukawatumia wao, ukamix kati ya hao ambao wanakaa benchi kwenye klabu ya Simba na Yanga na wakawatumia wale ambao wanapata nafasi kila siku. Sababu pili, mimi nilikuwa kwa ombi kwa kocha wangu wa timu ya taifa kwamba sisi tuna wachezaji wengi ambao wanacheza ligi za nje. Tuna kina yani kina Samatta na kuna kina Msuva, kuna Kevin John, wale vijana wote wanaocheza nje angewaorozesha ili kujua namna gani afanyie ya kuweza kuwatumia.
Samatta, Sufa.
Alafu pili, nilikuwa naomba kwa bi mkubwa kwamba angeruhusu hata wachezaji kuwa na uraia pacha ili kuweza kutusaidia, kwa sababu kama tutategemea wachezaji tuwatoe Simba na Yanga tuweze kufika mbali.
Timu ya taifa sasa hizi inaonekana kudorora sana, tofauti na hapo nyuma tulipokuwa tukizoea, lakini pia vile vile tunaona timu ya wanawake Twiga Stars yenyewe inazidi kupamba moto mpaka hii leo imeweza kuingia katika hatua finali. Vipi, labda tuwekeze nguvu kubwa kwa upande wa Twiga Stars ama turejee kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars?
Mimi ninachokiona, kwa sababu Twiga Stars wanajitoa zaidi, mimi naona tujiwekeze nguvu Twiga Stars, kwa sababu timu ya taifa ya wanaume tumewekeza zaidi Taifa Stars, lakini bado mafanikio yamekuwa gumu. Kwa sababu ukija kuangalia hata kundi letu tuliokuwa nalo, sikuona mimi mtu akutuzuia sikwenda Katari, ndio maana nikaandika ili maandishi hayo mwenyewe unaona. Unaona? Kwa hiyo sikuweza nini, nikajua kabisa tuna uwezekano wa kwenda. Hakuna timu sisi ya kutuzuia. Umesikia, lakini uzembe wa wachezaji, uzembe wa viongozi, mara nyingi viongozi wetu wanaingiza Simba na Yanga, ndio maana tunafeli kwenye mpira wa Tanzania.
Wewe unadhani hii leo kuna baadhi ya wachezaji ambao waliperform. Wewe unadhani ni mchezaji gani katika kikosi cha timu ya taifa ambaye ameweza kukuvutia?
Mimi kwa kocha ambao wamecheza uwanjani, kiufupi hakuna mchezaji aliyonivutia, kwa sababu kuna mchezaji labda ana perform dakika 10, dakika zinazofuata anakata moto. Dakika labda tuseme Manula, kwa sababu akupigiwa mashuti mengi golini, mimi naweza kusema ameperform. Lakini wachezaji waliokuwa ndani, kuna unaona kabisa mchezaji anacheza muda fulani anakwenda anapumzika, anacheza muda fulani anakwenda na drop. Kwa hiyo naona sijamuona mchezaji amenivutia, lakini isipokuwa nilikuwa nawaomba wapambane zaidi kwa sababu walikuwa bendera ya taifa.
Huenda kocha akawa anakusikiliza kwa muda huu hapa anapokuwa anakutazama kupitia King Media. Wewe unamshauri nini, labda ni kitu gani ambacho kufanya ili aweze kuhakikisha anachanga karata pale ugenini pale Benin?
Kwa kuwa wachezaji wa kikosi cha timu taifa tayari ameshawaita, isipokuwa atulie tu namna gani ya kupanga kikosi. Kuna baadhi ya wachezaji anaona kabisa mwenyewe ukaweka kwenye first 11, kama vile bwana mdogo yule nani Mzamiru Yassin, yule dogo aliyovaa namba 20 nani jina lake kidogo ni Novas, umeelewa?
Navas.
Hizi si wachezaji ambao unaona kabisa kwenye mechi ile nganganga kuanza, isipokuwa kuna mechi ambazo anastahili wadogo kuingiza waweze kuanza. Jambo la pili kwamba nilichokuwa namuomba baada ya mechi hii, kwa sababu kutakuwa tunaenda kucheza ligi, aendelee kuwaangalia wachezaji ambao wanacheza klabu nyingine tofauti na Simba na Yanga, kama vile wachezaji ambao wanacheza mataifa ya nje, kwa sababu hata wale wenzetu kuna wachezaji wao ambao wanacheza ligi daraja la pili Ufaransa wapi, na sisi wachezaji ambao wanacheza ligi daraja la pili na mataifa mengine wapo, sio mpaka lazima acheze ligi kuu tu. Hata akicheza ligi daraja dogo ni mzoefu, kwa sababu ameshatoka nje ya nini, nje ya Tanzania, anazoea mazingira na anaweza kucheza. Kwa hiyo nilichokuwa namuomba zaidi, angeangalia zaidi kwa wengine na kuacha kuwatumikia hawa ambao naona hapo Simba na Yanga.
Nyuma yako hapa ninaona umeweka picha ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 5. Wewe una jambo gani labda la kumshauri mama kupitia matokeo haya?
Mimi jambo la kumshauri mama asivunjike moyo, isipokuwa tunaweza tukaanza taratibu na tukafika hapo tunapopahitaji. Umeona, na nia hii ya kuchora hii picha mimi siwaga sifichi kwamba nilikuwa naomba hata sasa, yani kwamba nionane naye bi mkubwa, sababu na mimi na kwangu ya kuweza kumuelekeza anaweza akasaidia zaidi taifa au kunisaidia mimi mwenyewe pia kutoka kuzungumza naye. Ndio maana nimefikia hatua nimemchora, nimetafuta namna ya kuweza kukutana naye.
Mama anakutazama sasa hivi, labda una jambo gani, kwa sababu unaweza kukutana wewe ukaongea naye, lakini kwa mambo mawili ambayo ungeweza kumsii, huenda mama angeweza kukutafuta wewe, una nini labda cha kumwambia mama ambacho labda kwa sababu ya hii hamasa ambayo uliichora nyuma, labda mama ambaye unaweza kumshawishi mama, okay, mwanangu ana haja moja mbili tatu, anaweza akanitafuta. Labda tupatie tu at least hoja mbili tu ambazo wewe ukikutana na mama hakika unayo ya kumwambia.
Hoja ya kwanza mimi nilichokuwa namuomba atuangalie zaidi kwenye football, mpira, kwa sababu mpira sasa hizi ni kiwanda. Umeona, mpira ni ajira. Kwa mfano tungekuwa na wachezaji kama watatu kama akina Samatta, ukijumlisha mara mshahara wao ambao wanalipwa kule kuja kudominate sisi, tunapata hela kubwa kabisa. Kwa hiyo Samatta akijenga kiwanda ambao watu hawasiojua kucheza mpira wanaenda kupata ajira pale. Kwa hiyo napunguza ule ugumu wa ajira kwa vijana. Umeelewa? Kwa hiyo tumeweza kunufaika zaidi. Jambo la pili kwamba nilichokuwa namuomba support kwamba aendelee kutusupport vijana, kuna namna anavyoendesha nchi kidemokrasia ambayo inastahili. Kwa hiyo mimi nampa pongezi sana. Nitakapokuwa nimeonana naye ndo nitazungumza mengi zaidi, kwa sababu siwezi nikazungumza hapa nitakuwa nimekosea.
Shukrani sana.
Asante.